Bustani ya Mama Ngina Waterfront ni miongoni mwa vivutio vikubwa vya watalii na wenyeji katika mjini wa Mombasa. Wengi wanaotembelea kituo hicho hupendezwa zaidi na barizi ya upepo wa bahari, bali na kula makaukau ya mihogo. Hata hivyo, wengi hawana habari kuhusu historia ya bustani hiyo ya umma. Mwanahabari wetu wa Mombasa, Fatma Bugu, alitembelea bustani hiyo na hii hapa taarifa yake.
Wakati ule tumepata uhuru ndio tukaona kwamba huyu Mama Ngina na Mzee Kenyatta wakati walipokuwa wamepigania uhuru na walipokuja huku, tukaona njia pekee na sisi kuwakumbuka wao ni kuipatia hii garden jina lake. Wareno walipokuja hapa hawakuwa na uhusiano mzuri na hawa wenyeji wa hapa, ikasababisha sasa hawa Wareno wakaanza, kwa sababu hawakutaka kusikiliza le mahitaji yao, hawa wenyeji wakawa sasa wanapigwa na kuteswa. Ndio inasemekana kwamba hawa wenyeji wakasafiri wakaenda mpaka kwa Sultan wa Zanzibar, wakaomba msaada, ili msaada wa kijeshi. Wakaja wakatusaidia, tukaanza kuwapiga hawa Wareno, wakazunguka wale Wareno kama ile Fort Jesus ambao walikuwa wamechukua kama ndio ngome yao, lakini walizunguka kwa muda wa kusema miaka 2 na miezi 9, ikawa hakuna kitu kinachoingia. Eventually wale wakakufa, wengine waka give up. Lakini athari zao mpaka sasa ambazo hao Wareno tunaziona, utaona kuna makaburi, kuna mababo trees ambapo mara nyingi hii humea wakati watu wanapozikwa. Hii ndiyo tunnel ambao walikuwa wameitumia wakati huo, na hii tunnel ndio imeenda mpaka town, lakini kwa sababu ya usalama na buildings mpya ambazo zimejengwa, wakati mtu akijenga ile kile foundation yake pale town, akiona kwamba kuna tunnel shimo linapita, huwa anaziba. Hii si ni wengi wanaofahamu, isipokuwa ni wale wachache ambao wakija hapa wakitaka kujua historia hapa pahali, ndio uweze kumtembeza, umtembeze pahali kama huku, kwa sababu yeye mwenyewe actually utaona hatakuwa na ile courage ya kuja kutembea pahali kama huku, kwa sababu ataona ni pahali giza, ni kuingia ndani ya tunnel huku, ataona ni hatari. Kuna na bunkers ambapo ukitembea kwa huu ufuo wa bahari utaziona kuna bunker nyingi ambazo zilijengwa na Mwingereza. Ni public place na watu wahuja hapa wakapumzika, na wengine wale ambao mara nyingine huja pia huja kulala hapa, wale machokora. Wakati huo ilikuwa maji pia hayakuwa urahisi hivyo, kwa hivyo walikuwa wakija hapa, meli zikifunga hapo, wakichota maji wakienda zao kwa vita. Kisha baadaye baada uhuru kupatikana, hii ikaanza kutumiwa kama watchtower na Port Authority. Na wageni wengi wakija hapa huwa hizi vitu hawazioni, na wengi huwa hawaulizi. Tutakuwa na hawa watu tunaita guides, watu ambao wageni wakija wataweza kuelezea historia hapa ili maksudi wajue thamani ya hii pahali.